Mkuu wa Mkoa wa Manyara Queen Sendiga amesema serikali imekamilisha ujenzi wa soko kuu la wafanyabiashara mjini Katesh na kuwataka wafanyabiashara hao kuhamia katika soko hilo jipya ambalo limejengwa na serikali baada ya soko la zamani kuharibika na mafuriko ya maporomoko ya mawe Desemba 3 ya mwaka jana. Akizungumza baada ya kufanya ukaguzi wa soko hilo jipya, RC Sendiga ametoa maelekezo ya serikali kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Hanang' ikiwa ni pamoja na kuhamisha wafanyabiashara kuhamia katika soko jipya kwani miundombinu muhimu imekwisha kamilika. Charles TZA Manyara anatupa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Tulipokwenda kumwambia Mheshimiwa Rais kwa waliopata changamoto, wakina mama wafanyabiashara, soko lile halitofaa tena kwa sababu eneo lile la soko ni mkondo wa maji na tayari pameshaharibika, pamejaa mawe na makorokoro mengine, si ndivyo? Mheshimiwa Rais aliridhia kutoa fedha ili tujenge soko kwa ajili yenu nyinyi. Hakusema tujenge soko ili nyinyi mje kukodishwa hivi vibao. Kwa hiyo kama kuna mtu anakuja kule kwa ajili ya kuwadanganya ni muongo na mumkatae. Anawadanganya, anawalaghai ili mfe njaa. Mpango wa soko hili sio wa kawaida. Kama ambavyo mmeona mji wa Hanang' sasa hivi unavyopangwa, unapangwa si kawaida. Msiache hii fursa kwa maneno ya uongo. Rudini, njoni mkae kwenye vizimba hivi, mtapewa vizimba hivi bure. Utaratibu umeandaliwa hapa, beseni litawekwa hapa, vitawekwa namba, vizimba hivi vitachorwa namba. Nategemea kuanzia hata leo vianze kuchora namba vizimba hivi. Vichoreni namba. 19. Kwa maana hiyo utaratibu utakaofanyika hapa ambao nimesema kwamba usilete malalamiko. Wataandika hizi namba kwenye vikaratasi, vitatiwa kwenye beseni moja. Kila mtu atakuja atachukua kikaratasi chake. Namba utakayoinua ndio kizimba chako, ili kuondoa nini? Malalamiko kwamba mimi nataka mlangoni, mimi nataka jikoni. Ni utaratibu huu huu ndio tumeifanya kwenye nyumba ambayo tunajenga kule na hakuna malalamiko. Mwingine angesema nyumba yangu nilikuwa nataka iwe mwanzo, mwingine nyumba yangu nataka iwe mwisho. Kila mtu kapiki namba, tumejenga nyumba na atakaa kwenye nyumba yake ile pale. Kwa sababu majambo ya wengi hayahitaji, yanahitaji akili ya ziada. Hili ni jambo la wengi linahitaji akili ya ziada ili kuondoa migogoro na malalamiko ambayo sio ya lazima. Hakuna kizimba kinachouzwa hapa. Hapa hakuna dalali. Mkurugenzi, hili soko halina dalali hili wala mtu wakati. Afisa biashara, kaa miguu sawa. Soko hili halina dalali, halina mfanya biashara, halina mtu wakati. Utaratibu ule tuliokuwa nao kule ndio unahamia hapa. Tofauti ni hii, maboresho ya hapa ni makubwa zaidi kuliko kule. Eneo la hapa ni kubwa zaidi kuliko kule, na vitakavyofanyika hapa ni vikubwa kuliko ambavyo vilikuwa viko kule. Ni jambo la wafanyabiashara kuishukuru serikali kwamba kwa kipindi hiki kwa kweli serikali imetufanyia wema. Lakini pia asili ya mwanadamu ni lazima uwe na moyo wa shukurani. Kama huwezi kushukuru kidogo, huwezi kushukuru kidogo ambacho mtu amekufanyia binadamu mwenzio unamuona, hata Mungu wewe ambaye humuoni huwezi kumshukuru. Shukuruni kwa hichi kidogo ambacho watu wameendelea kukifanya hapa kwa kuhakikisha kwamba hali zenu zinaboreka. Sio kila wakati mwe watu wa kulaumu tu na kulalamika. Kulaumu na kulalamika, kulaumu na kulalamika. Nakubali kuna changamoto, ziwekeni kwenye meza, wataalamu waweze kuzichambua, zitafutiwe ufumbuzi, lakini kazi lazima zifanyike na maisha lazima yaendelee. Mpaka Jumatano zoezi la uhakiki la wafanyabiashara limalizike. Wafanyabiashara kila mmoja aone kizimba chake. Maeneo machache ambayo bado hayajafanyiwa kazi kama huku kufanyafanya hivi kuwe kumeshafanywa. Kikao shirikishi na wafanyabiashara ambao ndio wadau watumiaji wakuu wa eneo hili kifanywe, na kifanywe kikao kwa utaratibu na kwa utulivu, hata kama kikao cha masaa 6 kifanywe kikao, mhakikishe kwamba wote mmeweka mezani jambo moja. Wafanyabiashara ambao wanasema wana mengi ya kuzungumza, muwaache wazungumze, muyakusanye yote. Sisi kazi yetu ni kutatua changamoto za wananchi wetu. Utaratibu ni ule ule. Huu mji Mwenyezi Mungu mwenyewe alishaamua kuanza kuupanga kwa maporomoko. Sasa tunaupanga sasa, na tutaupanga kwa staili hiyo. Soko litakaa hapa, stendi itakaa hapa, nyumba zitakaa pale, wafanya biashara watakaa hapa.
Sio mji mzima watu wamezagazagaa tu wamezagazagaa. Tunaupanga, tunataka tuone jiji jipya la Hanang'. Sasa ili tuweze kuwa na uhakika kwamba by Ijumaa hapa pamejaa vizuri, hivi vitu vyote lazima viweze kufanyika leo. Kwa hiyo mimi nikiondoka hapa na nyinyi mnaondoka. Mkiondoka hapa taarifa nitaipata kwamba mlitoka hapa. Halafu narudi, maana hapa si jirani. Kutoka pale kuja hapa mirrrr, dakika mbili tu nimefika hapa. TUNAKUJA kukinukisha hapa. Asitoke mtu hapa anayehusika na kufanya jambo lake. Huyu bwana aliyetusaidia hili jambo aitwe afanye mpango wa kutoa. Hawa wakina mama pia wanatamani kuona sehemu ambayo inavutia, yani inahamsha hamsha kwamba hii sehemu sasa iko live, iko wazi, yani pako live. Sasa sehemu pia haiko live, inawapa hofu kwamba tutauza au nyanya ndio zitakwenda kuoza. Kwa lazima pia tuwape uhakika mazingira hayo tunatakiwa tuyafanye sisi, sio wao. Jamani, mmenielewa vizuri? Lakini na uhakika kwa leo sijabakiza kitu.
Kuelewa.
Tuonane hapa Ijumaa.
Tutajitahidi kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hamasa imeanza, japo kuna changamoto kama mlivyosikia kwamba baadhi wanagoma kuja hapa kwa misingi kwamba wanawataka na wenzao waliokuwa na maeneo nje kwenye soko la zamani watengenezewe vibanda vya kufanyia biashara. Na ukiangalia kwenye soko la zamani vibanda walipewa eneo wakatengeneza wenyewe hivyo vibanda. Ndivyo tutakavyofanya na kwenye soko jipya. Eneo lipo, tutawagawia kila mmoja muuza mafagio na biashara zingine watajenga hivyo vibanda wao kama ambavyo walifanya huko zamani. Lakini hawa wamama wanaouza mboga mboga wenyewe wa vizimba viko kama kawaida na wataendelea na biashara zao.
Wafanyabiashara wana hofu kwamba watauza ama vipi, ushawishi gani ambao mtautumia kuhakikisha kwamba wanakuwa na imani kwamba watafanya biashara vizuri? Nashukuru.
Ushawishi tutautumia wa kawaida tu kwa kuwapa faida ya wao kuja hapa. Kwamba mama amewapenda, amewatengea eneo zuri, wamejengewa soko zuri. Kwa hiyo tutatumia kila namna ya kuwashawishi kuwapa faida ya hili soko ili waweze kuendelea na biashara zao kama kawaida.
Mimi kwa jina naitwa Richard Gimbi Kimala. Soko limekamilika, limejengwa vizuri kwa muda mwafaka. Changamoto nyingi imepitia sana kujenga soko. Lingeshakamilika siku nyingi kutokana na miundombinu na nini, mvua na nini, lakini limekamilika. Kukamilika inatakiwa watu wahamie kwa heshima zote. Tushukuru palipokamilika. Matatizo yametokea mengi Katesh. Bado kuna wananchi waliofariki kwa bahati mbaya na mafuriko, bado wanajengewa nyumba za kwao kule na bado soko likajengwa. Kwa hiyo serikali inatumia vitu vingi sana, na serikali sio kwamba hapa tu, ziko sehemu nyingi mbona inajitokeza, na serikali sio iangalie jicho hili tu, imeangalia jicho la karibu sana, kujengewa soko haraka sana kwa muda mfupi sana. Ubishani pasipokuwa na busara ni ubishi usiokuwa na maana yote, haina maana tu malumbano. Mtoto akifa amekufa, zaa mwingine. Sasa na maana unabishana ili ufanyeje? Utamfufua? Ni uelewa wa akili wa mtu tu na jinsi alivyo.